Sister dua zamani. Only the ndani. Oyo. Njoo. Njoo. Unanijua vizuri. Mimi nani yako?
We kaka Bosha, kwani unakuwa hivi? We kila siku ni mtu wa pombe, kunywa na wewe pombe na wewe. Kwa sababu gani unakuwa hivyo lakini?
Wewe nimelewa. Nimetoka hospitalini mimi leo nina malaria. Nimelewa mimi. Unaninunuliaga wewe. Mbona mwanao anavuta mabange, mbona usisemi?
Unatia aibu mtaani namna hiyo, sio vizuri. Kwani unakunywa pombe kila muda unalewa namna hiyo?
Sipendi matusi. Nitakupiga nikuue wewe.
Jamani, kwani mnataka kunionea hivyo, mnazalisha mtaani yote? Sasa wewe unakuwa hivyo. Hujui mtoto atapelekana unavyoona. Eh? Unaniachia mimi majukumu yote ni ya mimi peke yangu. Hivi kakangu, lakini kwa nini unataka kuniaibisha hivi mitaani? Eh?
Umepika.
Hiyo pombe yako unayokunywa utaishia hapa hapa ndani humu huingii. Na ndio maana utaishia hivyo hivyo, utakuwa huoi wewe. Wewe pombe ndio mwanamke wako, kila kitu utakuwa wewe pombe.
Wewe mbona hujaolewa? Kama wewe mzuri kabisa, mbona hujaolewa? Au ndo hata mimi nina urithi wa wewe la wazazi.
Hujaolewa hapo unakaa kwa nani?
Wewe una nini? Wewe una nini?
Sasa kwa taarifa yako, sitaki uingie humu ndani. Sitaki mtu cha pombe aingie humu ndani. Utaishia hapa hapo nje.
Wewe acha masiara wewe.
Huwezi kuingia.
Acha wewe. Nitakugonga ndo wewe. Na umenikosa nikukubaka. Unalia basi. Fresh. Mimi hata gesi naenda kulala fanya kitu gani? Wewe.
Misha, vipi tena?
Tumbo mama.
Tumbo. Hebu sikia. Ngoja kwanza. Hebu inuka taratibu taratibu. Taratibu mke wangu, taratibu.
Mbwa. We mbwa, una lolote. We mbwa.
Mbwa nani?
Kelele we. Ndio unabwaka. We ni mbwa.
Mbwa nani nakuuliza?
We mbwa mbuzi.
Wa kwanza wewe namalizia.
Nini? Umenikisi, umenisonya dada.
Kwa hiyo wewe kwanza unatakaje kwa mfano?
Tuache hayo.
Shemeji, hili swala labda dada limemwanza muda gani?
Swala hili limemwanza toka jana usiku. Unajua tumbo lilimuuma sana. Ndipo nikawa nimeamua kumpeleka hospitali.
Majibu ya daktari alisemaje?
Unajua yule mimba imetoka. Na hilo ndilo lilonifanya mpaka nikawa nimempeleka hospitali.
Odi.
Oh, Tunu. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, naona unafuafua hapo mwenyewe.
Ah, yeah, nafua, si unajua tena ndo majukumu yetu haya.
Mbona hujaoa sasa mpaka sasa hivi na wewe?
Sasa wewe dada wewe. Dada wewe. Nataka nikuulize kitu kimoja, kwa nini umeamua kunilaza nje?
Naona unapiga kelele bure tu hapa.
Kwa nini umeamua kunilaza nje jana? Jana ulinijua kabisa nimegonga vitu vyangu, nimefika hapa, nashukuru Mungu nimejikokota kokota mpaka nimefika. Ulivyokuwa mbaya wewe dada wewe. Yaani najuta bwana singezaliwa nayo.
Wewe mwenyewe una uzuri gani? Wewe mwenyewe una uzuri gani?
Why I'm going kunilaza mimi kuchini?
Yeye mwenyewe analijua hili swala?
Hapana. Sijaweza kuitoa rasmi taarifa hizi kwa sababu nasubiri mwenyewe atulie, apate nguvu kidogo, ajisikie vizuri, ndipo nitaweza kutoa hata taarifa kwa watu wengine.
Ah, sawa, ila pole sana shemeji yangu.
Asante, nimeshapoa. Ndio mambo ya dunia tena hayo. Kikufika ndipo unaweza kujua kama kawaida au sio kawaida.
Nahisi katika hili dada yangu anaweza akawa na mkosi kwa sababu si kirahisi rahisi hivyo.
Hapana, hapana. Au ni mambo ya mwenyewe tu mwenye Mwenyezi Mungu basi.
Nimeshachoka kufua mashuka kwa sababu yako. Kwa sababu gani? Unakunywa, unalewa mpaka unajikojolea ndani. Nyumba imekuwa choo, inahusu. Nimeshachoka na leo na relax, siwezi kufua kwa sababu kulala ndani. Umelala nje.
Kwa hiyo unamaanisha mimi ni kikojozi?
Ni kikojozi mkubwa sana mpaka godoro linaoza humo ndani.
Unaongea kimadoido, unawaambia watu kama mimi kikojozi yani.
Ndio, wewe kikojozi.
Ah, jua swala la kuoa umpate mtu ambaye anayejua yani kwamba tuseme maisha na mvumilivu na mwenye kuthamini. Si unajua bado sijapata mtu ambaye anaweza tukaendana.